Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto, itatimia. Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Hey, yeah. Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu. Ay, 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 ay. Nitarukia Bwana, nitarukia Yesu. Nitarukia Bwana, nitarukia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, maana amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu na ametuleta hapa kwa kusudi moja, tulipokee neno na neno hilo lifanye kazi ndani ya maisha yetu.
Yes. Yes.
Mimi ni mchungaji Ken wa Jesus Winner Ministry, Kisumu, Kondele Car Wash, Kibos Road, karibu na police station ya Migosi.
Awash. Yes. Migosi.
Ukifika hapo nipigie simu 0798204814 na tutaongea na wewe na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
204814. Amen. Yes.
Ninazidi kukukaribisha katika ibada zetu siku ya Tuesday, siku ya Wednesday, siku ya Jumapili. Tunakukaribisha mahali hapa na ninajua kwamba ukitutembelea tutakuwa baraka kwako, nawe pia utakuwa baraka kwetu na Mungu ataonekana. Sasa moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana. Ujumbe wetu siku ya leo yasema kwamba there will be food every day. Kutakuwa na chakula kila siku.
Kila siku. Yes.
Na somo letu tunalipata kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 hapo 15, na Mungu atawabariki. Tutasoma tu hicho sehemu, zingine tutasema tukiendelea. So maandiko inasema, she went away and did as Elijah had told her.
Yes.
So there was food every day for Elijah and for the woman and for her family.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nataka kusema kwamba kutakuwa na chakula kila siku.
Yes. Kila siku. Yes.
Chakula ambacho ni Mungu anapeana.
Yes.
Liwe ni la kiroho, liwe ni la kimwili.
Yes.
Provision ya Jehova inakuja kwako kila siku.
Yes. Kila siku.
Kila siku.
Yes.
So maandiko inatuambia kuna wakati mmoja katika utawala wa Ahab, alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli na majira alikuwa anatawala.
Yes. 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 Yes.
Maandiko inasema akafanya maovu, yeye akapata kuingia katika mambo ya kutoamini Mungu, akaamini miungu, akawa ametengeneza miungu za Ashera, kusaidiwa na bibi yake, kutengeneza miungu ya Baal.
Maovu. Yes. Yes. E. Yes.
Watu wakabadilishwa imani, wakatolewa kukumwabudu Mungu, wakaanza kuabudu miungu.
E. Yes. Yes.
Ikafika level mtumishi wa Mungu Elijah akasema, la, kamwe mambo kama haya yataendelea.
Yes. E. Yes. E.
Elijah akasimama kwenye pengo kama nabii, akaenda akakutana na mfalme Ahab, akaambia Ahab, maana uovu umekithiri kwa utawala wako.
Yes. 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 Yes.
Sasa nanena neno hili kwamba hakutakuwa na mvua mpaka kwa miaka kadhaa, mpaka siku ile mimi nitanena tena.
Eh. Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Na Mungu akaona ujasiri iliyokuwa na mtumishi wake Elijah.
Yes.
Elijah Mtishbe akaona ile ujasiri na ile ushujaa, na Mungu anapendezwa na wajasiri na watu wenye ushujaa, hapendezwi na waoga.
Yes. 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 Yes.
So Elijah akaconfront the king, akaput to task, akasema hakutanyesha mpaka niongee tena, maana umefanya mambo maovu, chukizo mbele za Mungu, umeongoza Waisraeli kwa njia potovu, wapotelee Mungu.
Yes. Yes. E. Yes. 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 Yes.
Sasa hakutakuwa na mvua.
E.
Yes, ndio ujue kuna Mungu mbinguni. Mfalme akafikiria ni maneno tu, hakuwa anajua kwamba mtumishi wa Mungu anapata backup ya Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Mungu ameona amechukua hatua ya kwanza ya kutetea ufalme wake.
Yes. Yes.
Wacha nikuambie mpendwa, majira yote unatetea Mungu, lazima Mungu akupatie backup.
Yes. Yes.
Na hapo ndiyo analetanga chakula cha kila siku, kila siku, kila siku.
Yes. Ni kweli. Kila siku, kila siku.
Maana hata wewe umempigia kampeni na kampeni yake lazima iwe juu.
Iwe juu.
Ikiwa juu hauwezi salia chini, hata wewe unawekwa juu, juu zaidi, juu zaidi.
Yes. Juu. Amen. Juu zaidi. Juu zaidi.
Elijah akatishia Mfalme Ahab ajue kuna Mungu mbinguni.
Yes. Yes.
Sio Ashera, sio Baal.
Yes. Yes.
Yes, aliponena neno la Bwana likamjia Elijah, likamwambia Elijah, yes, toka hapo, enda Kerith Ravine.
Yes. Yes. Elijah. Yes. Toka. Yes.
Ukienda mahali pale, I have ordered kunguru wakulishe mkate na nyama asubuhi na jioni, ndio kuwe na chakula kila
Yes. Yes. Na nyama. Na jioni. Yes. Siku.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu ameona venye Elijah amemtetea na akajua maisha yake itakuwa hatarini, na hapo ndio akamwambia sasa toka hapo.
Yes. Yes. Toka.
Alikuwa anajua watu watamuinukia, watu wanaweza mvamia wamweke chini, lakini kabla awekwe chini, Mungu anajionyesha.
Yes. Yes. Anajionyesha.
Mungu anaonyesha ukuu wake juu ya mtumishi wake.
Yes. Yes.
Akanena na yeye, akamwambia wewe, wewe toka hapo, maana Elijah amesema, ametishia watu maisha, hajui ya kesho.
Yes. Yes. Toka hapo. Amesema. Yes. Yes.
Mungu wako ndiye anajua ya kesho.
Kesho.
Ukimtetea leo, kesho ataishughulikia.
Yes. Atashughulika.
Kama ni chakula, haitangoja kesho.
Ataleta.
Analisha ndege wa angani kila siku.
Yes. Kila siku.
Hata wewe unayemshughulikia, unayetetea Mungu, lazima akushughulikie, lazima akusaidie.
Yes. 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 Lazima. Lazima.
Na ndiposa akaambia Elijah, ondoka mahali hapo, enda Kerith Ravine, pale nimeamurisha kunguru wakulishe, wakuletee nyama, wakuletee mkate moto.
Yes. Ondoka. Enda. Kunguru. Yes. Na mkate. Yes.
Yaani Mungu anaweka wanyama wanashughulikia wanadamu, which should be opposite, kwa sababu ni Mungu.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana ameona ujasiri ya mtu ambaye amesimama kumtetea.
Yes. Yes.
Laiti wewe ungesimama kutetea Mungu kila hali.
Yes. Yes.
Najua majira kama haya mambo ya uabudu shetani imekuwa juu.
Yes. Juu.
Wale watakatana na hiyo hali waseme laiti kamwe hatutakubali mambo mengine, hatutakubali sheria zingine zipite za kufinyilia injili kuendelea.
Yes. Yes. Yes.
Wacha nikuambie, Mungu atakulisha chakula ya kila siku akingojea kutangaza ukuu wake.
Yes. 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 Wake. Yes. Yes.
At the appointed time, he will announce his presence.
Yes. Yes.
And when he announces his presence, people will know that there is God who is in heaven.
Yes.
The creator of mankind.
Yes.
The creator of the universe.
Yes.
Sasa akaambiwa toka hapo.
Toka.
Akaambiwa enda Kerith Ravine.
Yes.
Kwenye pango ujifiche.
Jifiche.
Ni wewe umejificha.
Yes.
Kwangu hujajificha. Kwangu mimi ninakuona.
Yes.
Maana alimwambia jambo moja.
Yes.
Nimeamrisha kunguru waje wakulishe mkate na nyama kila
Na nyama. siku.
Na akamwambia umefunga anga, sasa utakunywa maji ya chemichemi ya Kerith Ravine.
Yes.
Wacha nikuambie, ukisimama na Mungu anakutetea.
Yes. Yes. Yes.
Kama venye unamtetea ndivyo atakutetea.
Yes. Yes.
Hali inaweza onekana ni mbaya, watu wanaweza ona umepotea, watu wanaweza ona umeisha, hawajui Bwana amekuficha.
Yes. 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 Yes.
Amekuficha ndio siku ile atatangaza ukuu wake, atasalia kuwa Mungu, Mungu wako na Mungu ambao umeinua.
Yes. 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 Yes.
Watu watamuendea kwa sababu ya kampeni umefanya.
Yes. Yes.
Akaenda kwa Kerith Ravine, amejificha Elisha, hakuna mtu anamuona.
Hakuna.
Majira hufika mpendwa, wewe unawekwa ujifiche, ndio Mungu akutengeneze, akulishe kila siku chakula cha kiroho mpaka ukijaa chakula cha kiroho, ukitokea mambo ya dunia inakufuata nyuma, maana umejaa.
Yes. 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 Yes.
Elijah akaenda Kerith Ravine, akajificha kwenye pango, mahali pale watu wanamtafuta, hawezi onekana, hawezi patikana.
Yes. Yes. Yes.
Miezi ikaanza kuendelea bila mvua kuonekana.
Kaendelea.
Wanashindwa, huyu jamani alisema kusinyeshe, ishara imeanza, mwaka moja inafika, wanataka kumtafuta ili anene tena, maana alisema at my word I shall open the gates of heaven and release rain again.
Yalisema imeanza. Yeah. Yeah. Yes.
Ninasema nini? Bado hayuko, so mbingu limefungwa.
Yes. Yes.
Naona mfalme juu alitua ameamini miungu, akaita waganga, akaita wachawi, wakajaribu kupiga ramli ndio mvua inyeshe.
Yes. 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 Yes.
Sijui Wabahengele walikuwa wapi, angewaita wajaribu, na pengine walikuweko, wakajaribu ikashindikana.
Yes. Yes. Yes.
Na inakuambia nini?
Yes.
Hauwezi zima kinywa cha Mwenyezi Mungu aliyekinena mtumishi wake.
Huwezi. Kweli. Yes. Yes.
Hakunena maneno matupu, alinena akiwa amejazwa nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
So sauti yake ni kama sauti ya Mungu inanena, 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 inanena.
Yes. Yes. Inanena. Inanena. Nena.
Amejificha, hapatikani.
Yes.
Elijah anatafutwa kote.
Yes.
Wanaenda Dothan hawampati, wanaenda kwa wale alikuwa anawashughulikia hapatikani.
Kani.
Maana sauti ya Mungu imemwambia jifiche waumie, ni ukitokea watajua mimi ni Mungu.
Yes. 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 Yes.
Jamaa akajificha, akawa yeye anajienjoy, anakunywa from the brook, anafunywa kutoka kwa chemichemi ya pango ya Kerith Ravine.
Ajificha. Yes. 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 Yes.
Asubuhi kunguru wanaleta nyama na mkate.
Yes.
Diet yake imebadilika.
Imebadilika.
Unajua hata wewe najua kuna majira unakula sukuma sukuma juma, wakati mwezi inaelekea kuisha, at least hiyo mwezi ishe upate mshahara.
Yes. Yes. Yes.
Huyu haikuwa hivyo.
Yes.
There was food every
Day.
when God holds your hands.
Yes.
Wakati Mungu atakushika mkono, there will be supply every there will be food every the doors will open every Yani hata kama unafanya biashara, utakuwa unauza kila utakuwa unakula kila level yako itakuwa juu.
Yes. Day. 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 Yes. Siku. Siku. Yes.
Yani kwako kutakuwa na mafuriko ya baraka za Bwana, mtiririko kila hakuna kukatika katika.
Amen. Siku. Yes.
Provision ni kila siku.
Kila siku.
Yani ukiamuka asubuhi, Bwana anaona umeamuka.
Yes.
Kama analisha ndege, hata wewe unalishwa.
Amen.
Ameamrisha kunguru wapeleke chakula kwa Elijah, hata wewe anaamrisha kunguru walete chakula kwako.
Yes. Yes. Walete.
Unajua Elijah hakuwa anajua kwamba kunguru watamlocate.
Yes. Yes.
Hivyo ndio mentality ya watu wengi ipo.
Yes.
Wanaona Mungu ni kana kwamba hawajui. Mungu anakujua vizuri.
Yes.
Anajua mienendo na tabia zako.
Yes.
Anajua kule unakoishi.
Yes.
Anajua kenye unachokiwaza.
Yes.
Amekuchora kwa viganja vya mikono yake.
Ya mikono yake. Yes. Yes.
Anakujua.
Ndio.
Uko kwa ramani yake.
Ndio.
Uko kwa rada yake.
Yes.
So Elijah yeye akaenda.
Ndio.
Kushangaa kwake, kunguru waliamrishwa wamlishe yeye.
Yes. Yes. Yes.
Hawakuenda kwa Elisha.
Yeah.
Hawakuenda kwa Ahab.
Yes.
Hawakuenda kwa Jezebel.
Yes.
Hawakuenda kwa mtu mwingine.
Yes.
Hawakuenda kwa the widow kule Sidoni. Walienda tu pale waliamrishwa waende. They know.
Yes.
Maana Mungu anawaambia ako pale.
Yes.
Ndio yule.
Ndio yule.
Enda umpatie.
Enda.
Yes. Ndio nakwambia hata wewe usidhania Mungu akujui.
Yes. Yes. Ananijua.
Hata kama unakaa katika nyumba za kitongoji duni, in your 10 by 10 house, God can locate you there na akulishe kila siku.
Yes. Yes. Anakujua. Yes. Siku.
Kila siku.
Kila siku.
So Elijah akawa analishwa kila siku by the ravens.
Yes.
Kunguru wanamlisha asubuhi, wanamlisha jioni, wanamlisha asubuhi. Asisikie njaa, asi feel the heat, asisikie joto ile amewakisha linachoma Waisraeli.
Yes. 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 Yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Hiyo moto inachoma Waisraeli, haitakuchoma wewe.
Wewe ukimwona Mungu, ukimfuata Jehova, mambo itabadilika. Yes, to your favor. Kunguru akalisha. Sema amen. Elijah majira zote mnyama analisha mtu, na penye kunguru inapenda nyama. Na inawekwa kwamba haiwezi kula hiyo nyama, inapelekea Elijah na kuambia baraka yako ile Bwana ameamrisha mtu akuletee, hataitumia, lazima italetwa. Akutafute mpaka penye upo, akukabidhi wewe, useme ni Bwana amenifungulia njia. Hallelujah.
Amen.
There will be food every
Every day.
Procedure wachana nayo.
Yes.
Protocol wachana nayo.
Ndio.
Mwanadamu wa kawaida na akili zake angeambiwa kwamba atalishwa nyama na kunguru ndiye analeta nyama, na venye kunguru anapenda nyama, sema amen.
Yes. Amen.
Angesema haiwezekani, haiwezekani.
Ndio. Yes.
Wacha nikuambie leo, hata siku hii ya leo Bwana analeta mambo mapya, anakushughulikia kila siku, kuanzia leo na kuendelea. Bwana atakushughulikia kila siku, kila siku, kila siku, kila
Kila siku.
Waisraeli walilishwa kila siku mana.
Ndio. Yes.
Kwanza alitengeneza chakula chake inaitwa mana.
Ndio.
Hii ilikuwa ni nyama toka mbinguni na mkate toka mbinguni.
Ndio. Yes.
It is a spiritual food.
Yes.
Yani Elijah akikula anakuwa empowered. Elijah akikula analishwa kwenye pango kule Kerith Ravine.
Yes. Yes.
Amana atangamani na watu. Mungu amemweka in the hiding.
Yes.
In your place of hiding, the Lord's protection shall continue to be upon you.
Hiding. Yes.
Na utapata madhara yoyote.
Yes.
Unless Mungu akubali, na hawezi kubali, maana umemtetea.
Amen.
Ikafika kiwango dunia inazidi kukauka.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Mito zinazidi kukauka.
Yes.
Wanyama wameanza kuumia.
Yes.
Watu wakaanza kuumia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na Elijah hapatikani, ako mafichoni.
Mafichoni.
Bwana amemficha.
Yes.
Nasema leo Bwana akufiche.
Leo. Anifiche.
The verdict tuliyoisema, maneno uliyoyanena yalete impact in the realm of the spirit.
Yes. Yes. Yes.
Ukitafuta upatikane, umejificha, haupatikani.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mpaka siku ile Mungu atatangaza ukuu wake ajulikane kwamba yeye ni Mungu.
Yes. Yes.
The impact ya mvua kukosekana ikaendelea, mito zikaanza kukauka,
Ikaendelea. Yes.
Mabahari zikaanza kupungua maji, wenye mifugo wakaanza kuhangaika, hakuna maji ya kupatia mifugo, mifugo zikaanza kufa.
Yes. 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 Yes.
Maana sio mwaka moja, mvua ilikosa kuja, ilienda miaka 2, ikaingia ya tatu, karibu ya 4.
Yes. Ya tatu. Yes.
Na wacha nikuambie, bado nyakati hizo kila siku anashughulikiwa.
Niambie. Yes. Kila siku.
Na wacha uweke Mungu kwa mipangilio yako, umpangie mikakati. Eti Bwana, ninajua utakuja kwa njia hii.
Yes.
Bwana hukuja kwa njia nyingi.
Yes.
Wakati Elijah alikuwa katika Kerith Ravine, alilishwa na kunguru na akalishwa na nini?
Yes. Yes. Na mkate na nyama.
Haleluya.
Amen.
Alilishwa kwa mkate na nyama.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na unajua kunguru, they cannot dialogue. Huyo si mtu. Hata kama pengine wameleta kidogo leo, hawezi pishana na wao juu wanaleta wanaenda.
Ndio.
Sasa Kerith Ravine ikakauka.
Kauka.
Yaani dunia ikazidi kukauka mpaka maji imekauka Kerith Ravine.
Yes.
Neno la Mungu linamkujia saa ile imekauka.
Yes.
Maana Mungu hawezi kubali uhangaike.
Hawezi Hawezi.
Hawezi kubali uangamie. Ukielekea kuangamia, another strategy pops up to your favor.
Anakuja. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Unapoelekea kuisha, another strategy amemaliza kutengeneza, implementation inaingia.
Yes. Amen.
Anaiweka kwako, anasema umekujwa kwa Kerith Ravine, sasa hiyo imeisha na kutuma mahali ingine.
Yes. Yes.
So neno la Bwana likamkujia Akiwa Kerith Ravine akaambiwa kwamba sasa maji ndio imekauka.
Yes. Ndio. Ndio.
Kunguru hawajachoka kukulisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hawajachoka kukushughulikia.
Yes.
Hakuna upungufu ya mikate.
Yes.
Hakuna upungufu wa nyama.
Ndio.
Lakini juu sasa hakuna maji. Sasa nimeamrisha. Ya kwanza niamrisha kunguru.
Ndio.
Ninapeana another amri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nimeamrisha mwanamke kule mbali Sidoni, Zarephath.
Yes. Yes. Yes.
Enda kule.
Ndio.
Nimeamrisha huyo mwanamke mjane akulishe.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Ndio nakwambia usijidharau wewe.
Ndio.
Unajiona mnyonge.
Yes.
Pengine wewe ndio neema ya Mungu itakuangukia.
Amen.
Usaidie mtumishi wa Mungu kwa unyonge wako.
Yes.
Usaidike na asaidike. Na manufaa kubwa ni kwako wewe, maana Mungu hata bila wewe atazidi kushughulikia watumishi wake.
Yes. Yes.
Basi akateremuka kutoka Kerith Ravine, akatembea, tujue alitembea kilomita ngapi, tujue alitembea muda gani, hata kama ni mwezi hatujui, lakini alikuwa ameumia akitembea.
Hatujui. Hatujui. Ndio.
Alikosa maji, alikosa chakula because kunguru wameshaambiwa enough is enough, jamaa ametoka, so msipeleke tena.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
So anahangaika barabarani, anachomwa na jua, lakini anang'ang'ana, anasema God, you are faithful.
Yes.
I know that provision shall continue to be there every day.
Yes. Yes. Day.
Kateremuka akafika kwenye lango kule Sidoni.
Ndio.
Haleluya. Alipofika kwenye lango akapata mwanamke mmoja anakokota kuni na kijana yake waende wapike.
Yes. Ndio.
Kaambia mama, mama nisaidie na maji, maana maji ndio iliishi.
Saidia na maji. Iliisha.
Maji ndio ili.
Iliisha.
So anaumia maji. Mama kaenda ni kama anaenda kumletea maji, juu kule maji iko.
Iko.
Sema amen.
Amen.
Ile kitu impact imefika kule ni chakula hakuna.
Ndio.
So mama akielekea kupiga hatua kadhaa, anamwambia Jo, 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 usilete maji peke yake.
Kuja.
Enda unipikie chakula nikule.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mama akamwambia kama venye Mungu aishivyo, juu hajajua huyu ni mtumishi wa Mungu. So mama alijua Mungu.
Ndio.
Mama alikuwa anaomba Mungu.
Yes.
Yeye ni mjane, hana msaada, hana watu wa kumsaidia.
Ndio. Hana.
Mara nyingi wajane hawana wa kuwasaidia na mayatima hawana wa kuwasaidia.
Ni ukweli. Yes.
Hata wakienda kwa maofisi ya watu wakubwa wanaonekana watu bure, maana hata machoni pa hao watu, hata kuvaa kwao iko chini, wanaonekana ni watu ambao hawafai kuishi.
Ndio. Yes. Ndio. Iko chini. Yes.
Hawajui ya kwamba hata hao wako na pumzi, wanapumua oxygen kama hao matajiri.
Yes. Yes. Yes.
Kwa macho ya Mungu, Mungu anawa value equally.
Yes. Yes.
Macho ya Mungu, Mungu angalii huyu ni maskini, huyu ni tajiri, ati sasa atanyima maskini oxygen apatie tajiri. No, wote ni oxygen.
Yes.
Hata kwa mganga na kutu, mtu ameokoka, mvua ikinyesha inanyesha kwote.
Ni ukweli.
So mama, unaona alikuwa anajua Mungu, anasema kama venye Mungu aishivyo, nimebaki na kaunga kadogo tu na mafuta kidogo tu.
Kadogo tu. Yes.
Muunga katika mtungi yangu kadogo tu.
Kadogo tu.
Unaona ilikuwa kadogo.
Yes.
Basi Elisha anamwambia, okay, kama uko na kadogo, mnataka muende mpike, mkule, mkufe kesho.
Yes.
Sasa Mungu ananiambia, enda kwanza upike hiyo.
Yes. Ndio.
Upike yangu kadogo.
Yes.
Unileteni kule.
Yes.
Ile itabakia, upikie mtoto wako na wewe mkule.
Yes. Yes. Ndio.
Na Mungu ananiambia kuanzia saa hiyo hakutakuwa na ukosefu wa unga wala mafuta mpaka siku ile kutanyesha.
Yes. Saa hiyo chakula, mafuta. Oh yes.
Kutakuwa na chakula kila siku.
Kila siku.
Nasema nini?
Hey.
Mama alikuwa anamjua Mungu, akasikia neno la Bwana, akasikia neno lililotokanalo kwa mtumishi wa Mungu, akapika chakula, akapatia Eliya.
Yes. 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 Akapika. Yes.
Eliya akakula, Eliya akashiba.
Kakula. Kashiba.
Aliposhiba, unajua katika shibe ndio baraka zinaachiliwa.
Hey. Hey. Kweli.
Baraka katika shibe ndio baraka zinaachiliwa.
Hey. Ni ukweli.
Isaka alipokuwa ameshiba, aliachilia baraka.
Akaachilia kwa Yakobo.
Hata kama aliachilia juu ya Yakobo, Kenya yako amepanga, lakini katika shibe ndio baraka zinaachiliwa.
Yes. Yes. Zinaachiliwa.
Mama huyu mtumishi wa Bwana alipokuwa ameshiba, akamwambia, kuanzia leo hakutakuwa na upungufu wa unga kwako na mafuta mpaka siku ile kutanyesha tena.
Yes. Yes. Leo. Yes. Na mafuta. Yes. Mvua itanyesha. Hey.
Sema amen.
Amen.
Na maandiko inatuambia kwamba huyu mama akachukua mtumishi wa Mungu, ndio kama inaweza kuwa unga itakosekana, he brings him to account, aseme kwa nini imekosekana.
Tuambie. Yes. Yes. Okay. Yes. Yes.
Na akavali huyu mtumishi wa Bwana akamjengea pale juu, the upper room.
Yes. Yes.
Hakumweka chini penye anaweza kuliwa na umbwa, penye anaweza kuliwa na mbweha na fisi, akamweka juu, maana alimdhamini.
Yes. Yes. Yes.
Wakati utadhamini Mwenyezi Mungu na watumishi wake, maisha yako itabadilika, maisha yako itaenda venye Mungu anapanga ienende.
Yes. Yes. Itabadilika. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mama mwenye angekula chakula za kiroho akawa anakula chakula cha kiroho kila siku bila upungufu, na maandiko inatuambia bayana, sio kwamba ni chakula tu alikula kila siku.
Yes. Kila siku. Yes. Yes.
Maandiko inasema alikuwa anakula chakula yeye na mtoto wake na Eliya na familia yao.
Yes. Yes. Yes.
Baraka ambazo Mungu anakuletea ukitoka kwa kushinda majaribio, Bwana ata make sure hiyo baraka imekutosha wewe na familia yako na familia yako.
Yes. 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 Yes.
So mama hakuwa tu na mtoto wake, alikuwa na another family, pengine mtoto wa mjomba nani nani na nani, a family. So chakula ilikuwa ya kila siku kwa watu wote.
Yes.
Ndio ninasema leo, tukimwamini Mungu, chakula itakuwa ya kila God bless you.
Yes. siku. Amen. Amen. Thank you.
Taka kuomba na mtu ambaye anataka kumpokea Kristo.
Yes.
Ndio chakula cha kila siku.
Yes.
Iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimwili, ije kila siku.
Yes.
Waefeso wakalishwa neno kila siku miaka 2.
Yes.
Ilifika kiwango vitambaa na maleso na masurupwenye zilibeba upako.
Yes. Yes.
Waliopagawa walipowekelewa zile leso, walipokea nguvu za Bwana na wakatembelewa, mapepo ikawatoka wakawa huru. Waliokuwa wagonjwa pia wakapona. Na ndio ninasema nini? Ndio upate lisho la kila siku. Mkubali Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Sasa unayetaka kuokoka uko pale, rudia tu nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, unioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, iandike Bwana kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, iandike Bwana kitabu cha uzima, kuanzia leo nimeokoka na nimeamini na sitarudi nyuma.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini na sitarudi nyuma. Umekwisha okoka.
Yes.
Sasa nataka tushike kazi ya Mungu. Toa sadaka lako na fungu la 10 tuweze kuliombea.
Yes.
Wewe uko nyumbani, tumia nambari hii 0798204814 and God will bless you. Nataka niombe matoleo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako.
Yes. Yes.
Watoto wako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue, wabariki na watende mambo makubwa, maana wewe ni Mungu pamoja na wao.
Yes. Yes. Yes.
Nasema Bwana, kupitia hiyo matoleo, Bwana, mipaka yao ikapanuke, wakalishwe kila siku.
Yes. Panuka Yesu. Siku.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu.
Yes.
Ukifika mji wa Kisumu town, chukua gari namba 7.
Yes.
Ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash Stage. Car Wash Stage is along Kondele Kibos Road. Hapo mbele yako kidogo ukifika Car Wash Stage, mbele yako kuna Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha kwa ibada zetu siku ya Tuesday, siku ya Wednesday. Siku hizo tunaanza saa 1 tunamaliza by saa 3. Ndio tuachilie wale wanaenda shughuli zao za kila siku. Jumapili tuko na ibada moja maalum kuanzia saa 1 mpaka mwendo wa adhuhuri, a one all inclusive service. We welcome you to those services and God will bless you.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Pia tuko katika mitandao za kijamii. Tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Pastor Lois pia ako YouTube, yeye ni msanii as Lois Ken. Facebook Lois Ken, Instagram Lois Ken. Kindly follow us, subscribe to our channels, hit the notification bells, place comments, share our videos, and God will bless you abundantly. Hadi wiki ijayo, mimi ni wenu mchungaji Pastor Reverend Ken wa Jesus Winner Ministry Kisumu. Shalom, shalom.